Naam, ndugu waandishi wa habari, ni wakaribishe leo tena tuweze kufanya mazungumzo kidogo kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Kwa majina naitwa Amali Tem, ni mwananchi ambaye nimekuwa mkereketwa wa maendeleo ya nchi yetu na yanayoendelea. Sasa hivi kuna swala kubwa ambalo nchi yetu na wananchi wamekuwa wakijadili, ambalo ni la uwekezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam, ambapo kipekee nimewaita kukipongeza Chama cha Mapinduzi ambacho kimeamua kukaa kama chama na kutoa msimamo wake kama chama kwa serikali. Kumekuwa na watu binafsi wakitoka wakisema kwenye viriri kama tunavyosikia, wakitukana, wakibeza, lakini Chama cha Mapinduzi kimechukua muda, kimeenda, kimekaa, kimeelimisha wanachama wake na kimetoka na tamko na kuitaka serikali iweze kutoa elimu kwa wananchi. Na haya ni matokeo ya maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyaingia baada ya kupokea kijiti kwa amu yake. Sasa hivi ni rahisi kwa wapinzani kuingia barabarani. Unamkuta mtu yuko Kariakoo anatukana, unakuta mtu yuko Gongo la Mboto huko anapotosha. Lakini kuonyesha ukomavu wa kisiasa, kuonyesha uwajibikaji, Chama cha Mapinduzi kimechukua mrengo wa kichama na kiutawala na kiuongozi, kwa maana ya kukaa na kutoa tamko na kuielekeza serikali. Sasa ni wajibu wa viongozi wa serikali kuitikia wito wa Chama cha Mapinduzi, ambako ni chama kinachoongoza serikali, kutoa elimu kwa wananchi, kuwaelimisha wananchi na kuwaandaa wananchi kwa fursa zinazokuja. Ni fursa kede kede nyingi zinazokuja mwambata kwa mwekezaji wetu huyu mpya wa DP World kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Ni muhimu kuwa encourage viongozi wetu na kusio na kigugumizi, watoke wawaelimishe wananchi, wawafungulie fursa zilizopo na waeleze wananchi juu ya makubwa na mazuri ambayo mwekezaji wetu wa DP World atajitokeza. Ni vizuri Chama cha Mapinduzi kwa kada zake zote, kuanzia kwenye ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, mpaka ngazi ya mkoa na taifa, watoke wanachama hawa waweze kueleza mazuri ya mwekezaji huyu, waweze kueleza maendeleo yatakayopatikana na waeleze tulipo na tunakotaka kwenda sisi kama wananchi na wafuasi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana nikipongeze chama hicho kwa hatua ambazo wamezichukua na elimu ambayo wanaendelea kuitoa. Asanteni sana.